Wakazi wa kitongoji cha Mtambani kilichopo katika mji mdogo wa Mlandizi mkoani Pwani wako hatarini kukumbwa na magonjwa ya mlipuko kutokana na machinjio yaliyoko katika kitongoji hicho kutiririsha maji machafu na vinyesi vya ng'ombe kuelekea kwenye makazi ya watu.
Mwenyekiti wa kitongoji hicho Abdalla Fundi Kawambwa pamoja na wakazi wa kitongoji hicho wamemwambia mkuu wa mkoa wa Pwani Evarist Ndikilo kwamba uchafu unaotiririshwa na machinjio hayo unaweza kuzusha magonjwa ya mlipuko hasa kwa watoto ambao huchezea maji hayo ambayo yana vinyesi. Mwandishi wetu Joseph Chewale aliyeko mkoani Pwani ametuandalia taarifa ifuatayo.
Mkuu wa mkoa wa Pwani Mhandisi Evarist Ndikilo akiwa katika siku ya pili ya ziara yake ya kikazi kukagua miradi ya maendeleo inayotekelezwa kupitia mpango wa kunusuru kaya maskini chini ya mfuko wa maendeleo ya jamii nchini TASAF. Ziara hii ikamfikisha katika kitongoji cha Mtambani kilichopo katika mji wa Mlandizi ambako kuna mradi wa upandaji wa miti kando kando ya machinjio yaliyopo katika mji huo kwa lengo la kuzuia mmomonyoko wa ardhi. Lakini hapa licha ya kuwa na mradi huo, anakutana na changamoto ya machinjio hayo kutiririsha maji machafu kwenda kwenye makazi ya watu.
Changamoto yetu hii sisi hapa kuhusu machinjio. Yaani machinjio, yani kinyesi chote wanateremshia kwenye makazi yetu. Kwa hiyo watoto wanachezea, kuna milipuko ya magonjwa. Kwa hiyo mkuu, tunaomba utusaidie kwenye swala hili.
Kusema kweli mkuu, hili ni swala zito na changamoto kubwa. Tena afadhali hata kwa wakati huu, lakini wakati wa mvua zinaponyesha kila siku pale watu hivi wanakuja kuleta malalamiko ofisini. Sasa kwa heshima na taazima, mimi ningeomba kumshauri mkurugenzi ikawa na wewe mwenyewe upo hapa ili ukawa msukumo, maana ili swala kama kwa mkurugenzi pia tulijaribu kupeleka malalamiko haya mara kwa mara, lakini utakuta utekelezaji wake kidogo haujakaa vizuri.
Mhandisi Christopher Mduma ni kaimu mkurugenzi wa wilaya ya Kibaha Vijijini. Amesema wakati wanajenga machinjio hayo hapakuwa na makazi tu, lakini sasa mji huo umeendelea na hivyo wako katika jitihada za kutafuta eneo mbadala kwa ajili ya kuhamishia machinjio hayo.
Unajua mji unakuwa, wakati linawekwa huku nyumba hazikuwa zipo. Kwa hiyo kwa sababu mji unakuwa, katika mipango tunayopanga sasa ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na eneo maalum kwa ajili ya hii miundombinu ya serikali.
Akizungumzia swala hilo, mkuu wa mkoa wa Pwani Mhandisi Evarist Ndikilo ameiagiza ofisi ya mkurugenzi wa wilaya Kibaha kujenga haraka shimo kwa ajili ya kukusanyia maji machafu yanayotoka katika machinjio hayo, wakati wakiendelea na mchakato wa kutafuta eneo mbadala kwa ajili ya kuhamishia machinjio hayo.
Ni kero kwa wananchi, wamelalamika na liko ofisini kwako kwa muda mrefu. Uchimbaji wa karo pale wala sio tatizo. Tenga fedha mara moja, injinia wako sijui ni wa ujenzi aje achimbe shimo hapa. Uchafu huu na mvua zinakuja, usiendelee kusumbua watu kule chini.
Joseph Chewale, TBC, Kibaha, Pwani.